Katika kampeni ya Nifuate ambayo inaendeshwa na Samatta ambaye basi yeye ni Mtanzania ambaye ni superstar kupitia football ambapo anakipiga kunako ligi kuu ya nchini England katika klabu ya Aston Villa. Lakini pia mwingine ambaye anaongozana naye kujumuika naye katika kampeni hiyo basi ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, namzungumzia Ali Saleh Kiba, Ali Kiba, ukimwita King Kiba pia utakuwa haujakosea. Basi wao wana kampeni yao inayojulikana kwa jina la Nifuate inayounda Samakiba Foundation, ambayo basi wanakuwa wanaandaa mechi na viongozi wa mechi hizo wa timu hizo, kuna timu Kiba na kuna timu Samatta, ambapo timu Samatta anakuwa na wachezaji wake, kocha wake, msemaji wake, halikadhalika hivyo hivyo kwa Ali Kiba, timu Kiba wanakuwa pia na msemaji wao, wachezaji wao pamoja na kocha wao, na kisha wanatangaza siku ya mechi na mechi inapigwa katika, wanatangaza na sehemu ambayo watapigia mechi hiyo, and then kiingilio kitakachopatikana kupitia mchezo ule ambao unakuwa basi una vivutio vingi na unahamasisha watu kuweza kusogea. Kunakuwa kuna viingilio, basi viingilio vile kupitia pia kwa wadhamini wanakuwa basi kwa pamoja wanatengeneza kitu, wanapata pesa kidogo and then wanaenda kusaidia watu wenye uhitaji maalumu wanaoishi katika mazingira magumu na vitu vingine kama hivyo, ambapo pia kwa sasa hivi basi wanawadhamini kama vile Asasi, Azam na wengine tu kibao, Vunja Bei, Stores, wengine wengi wengi wapo ambao wameweza kudhamini kampeni hiyo ya Nifuate. Basi niko hapa Sport Lady Rehema Hamis kukuletea timu Samatta ni nani na nani na nani, lakini pia timu Kiba ni nani nani na nani. Nikukumbushe tu kwamba tangia wameanzisha kampeni hii ni takribani hii hapa itakuwa ni mara ya tatu au ya nne kama nitakuwa sijakosea, lakini Ali Kiba hajawahi kumfunga Samatta, yani timu Kiba haijawahi kumfunga Samatta kwa namna moja ama nyingine. Niko kukuletea kile kikosi ambacho kitakuwa basi kinaendeshwa na watakuwa wanaongoza jaramba. Mechi hiyo itapigwa siku ya kesho ikiwa ni Agosti 8, 2020 katika uwanja wa Mkapa National Stadium, ambapo basi mchezo huo unaenda kupigwa na Samatta mwenyewe. Nikikumbushe tu, huu utakuwa ni mechi yao ya tatu, nimeshapata data kamili, ambapo basi mara ya kwanza kabisa Samatta aliweza kumpiga timu Kiba goli 3-1, lakini mara ya pili akaweza kumpiga goli 7. Kwa hivyo kwa tatu. Kwa hivyo kwa sasa hivi wacha tusubiri na tuone nini kitaenda ku happen season 3, ni Julai 8, 2020. Season 2 walipiga June 2, 2019, lakini season 1 walipiga June 9, 2018. Bana, msemaji wa timu Kiba, I mean timu Samatta, huyu sio mwingine bali ni Delabosi Haji Sande Manara. Huyu atakuwa basi ni msemaji wa timu hiyo ya Samatta. Lakini pia kipa yeye namba 1 atakuwa ni Juma K Juma kutoka KMC, namzungumzia Juma Kaseja atakiwakisha pale. Lakini pia nikwambie mchezaji mwingine ambaye atakuwepo basi ni Shomari Kapombe, yeye basi pia atakuwa ni timu Samatta, lakini mwingine atakuwa ni Mohamed Hussein, yeye pia ni timu Samatta. Mwingine atakuwa ni Erasto Edward Nyoni, ni timu Samatta huyo. Lakini mwingine atakuwa ni Calvin Patrick Yondani, timu Samatta. Lakini mwingine atakuwa ni John Raphael Papa Bocco, na yeye ni timu Samatta. Lakini pia yupo Chilunda, na yeye ni timu Samatta. Huku basi pia Faridi na yeye atakuwepo katika timu Samatta. Alikadhalika Idi Nado Chudi pia atakuwepo huko na yeye ni timu Samatta. Lakini pia Mrisho Alpha Ngasa ni timu Samatta. Huku basi Calvin John huyu ni kinda kabisa ambaye Samatta amemkubali since day one, huwezi kumkosa katika kikosi hicho, pia na yeye ni timu Samatta. Kwa uzuri kabisa tunaungana basi na hiyo hapo itakuwa ni timu Samatta. Calvin John atavalia jezi nambari 27, Mrisho Alpha Ngasa atavalia jezi nambari 16, Idi Nado atavalia jezi nambari 23, Farid Mussa atavalia jezi nambari 17, Chilunda atavalia jezi nambari 9, John Raphael Bocco atavalia jezi nambari 22, Calvin Patrick Yondani namba 5, Rasto Edward Nyoni namba 4, Huku basi Mohamed Hussein namba 15, Shomari Kapombe namba 12 pamoja na Juma K Juma namba 1 mgongoni. Hiyo ndiyo timu. Hiyo ni timu Samatta, lakini pia hatujaishia hapo, pia yupo Deogratias Kanda timu Samatta, yeye atavalia jezi nambari 34. Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka atavalia jezi nambari 27, lakini Boban mwenyewe yeye atavalia na jezi nambari 3, lakini pia Shindika na yeye hajakosekana, yeye atavalia jezi nambari 25. Alikadhalika yupo Mpepo, yeye atavalia jezi nambari 11. Baba Ubaya timu Samatta jezi nambari 15, lakini pia Kiembe timu Samatta jezi nambari 28, lakini pia Kaskas yeye pia ni timu Samatta atavalia jezi nambari 20. Alex Masawe yeye ni timu Samatta atavalia jezi nambari 7. Hicho ndicho kikosi kamili ambapo pia kocha wao mkuu basi ni Suleiman Matola kutokea pale Simba Sport Club, lakini pia Dauda naye amethibitisha kwamba Shaffih Dauda amethibitisha kwamba ni timu Samatta, lakini jezi yake mgongoni itasomeka jezi nambari 20. Wacha tusubiri na tuone ni nini hasa kitaenda ku happen siku hiyo. Lakini pia nimekutajia wote, lakini pia usisahau yeye mwenyewe mmaliziaji, mshambuliaji matatizo anayekipiga pale EPL, namzungumzia Samatta, na yeye pia atakuwepo uwanjani kuiongoza timu yake. Wacha tusubiri na tuone. Nimekusogezea hii hapo ni timu Samatta na tumepata kuona wachezaji wengi sana kutokea Simba Sport Club. Anaonekana basi bado ana mapenzi makubwa na timu yake. Lakini pia nikukumbushe tena nikwambie kwamba kwa upande wa Ali Kiba, Ali K, basi kwanza kabisa msemaji wao yeye ni Mwalubado. Huyu ni mchekeshaji, shabiki kindakindaki wa Yanga. Huyu yeye ni msemaji wa timu Kiba, lakini pia kocha wao atakuwa ni kocha Mgunda. Wow. Kocha Mgunda basi ataweza Juma Mgunda yeye ataweza kuongoza jaramba hilo kukinoa kikosi cha Ali Kiba. Lakini najua natamani kujua wachezaji ni kina nani na nani, basi twende pamoja bana. Usisahau kwamba hivyo ndio ilivyo na nakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Bana timu Kiba tunaye Kado, huyu ndiye atakayekuwa kipa timu Kiba huyo, jezi nambari 1 mgongoni, lakini pia Tundamani atakuwa timu Kiba, yeye jezi nambari 13. Huku basi Agrey Morris ni timu Kiba, yeye ni jezi nambari 3. Alikadhalika Banda, wow, yeye atakuwa huyu ni shemeji yake bana, anaitwa Abdu Banda, huyu ni shemeji yake na Ali Kiba, aweze kumsaliti bana shemeji. Huyu Abdu Banda yeye atakuwa anavalia jezi nambari 4. Lakini pia Saidi Hamis Ndemla yeye ni timu Kiba atakuwa anavalia jezi nambari 8 hiyo siku. Lakini pia Haruna Akizimana Nionzi Mafadhili na yote yote ni yake, jezi nambari 8 timu Kiba. Lakini pia Mudathiri Haya timu Kiba jezi nambari 11 mgongoni. Lakini pia atakuwepo Abdu Kiba mwenyewe na yeye pia atavalia jezi nambari 14 mgongoni. Hiyo basi lakini pia nikukumbushe kwamba viingilio vyao VIP ni 5,000, lakini kawaida ni shilingi 3,000. Wanatamani wote muweze kujaa, wameweka kiwango kidogo sana na cha kawaida ambacho akiwezi kumshinda mtu. Lakini sijamaliza, kikosi cha Kiba bado kinaendelea. Mwamnyeto jezi nambari 5 atakuwepo. Huyo anazungumzia mchezaji mpya wa Yanga wa kuitwa Mwamnyeto. Lakini pia Lamine Moro yeye ni timu Kiba na yeye atakuwepo. Kadhalika Ninja na yeye pia ameweza kurejeshwa tu katika klabu yake zamani. Yeye pia atakuwepo jezi nambari 23. Lakini pia Ibrahim Ajibu Migomba jezi nambari 10 atakuwepo. Lakini pia guess what, wakuitwa Bernard Morrison atakuwepo na yeye akivalia jezi nambari 33 mgongoni kama kawaida, atakuwepo ndani akikipiga. Lakini pia David Molinga atakuwepo pia ndani jezi nambari 49. Hivyo ndivyo ambavyo ni vikosi vya timu Kiba, lakini pia timu Samatta. Umepata kuwasikia, unaambiwa ni kwa uzuri kabisa. Yani hapa tunajua pia kuna Usimba na Uyanga ndani yake. Yani ukichukua kikosi cha Alikiba ukikichukua na kikosi cha Na kikosi cha Samatta tayari hapo tunaonekana kabisa tumeshagawa mashabiki. Tunajua wengi wa Simba watakuwa wapi na wengi wa Yanga watakuwa wapi. Basi hayo tu, huo ni mtazamo wangu tu, the way nimeangalia vikosi vyao vilivyokaa. Hivyo ndivyo ilivyo. Wachezaji wengi wa Yanga wako timu Kiba, wachezaji wengi wa Simba wako timu Samatta. Hivyo ndivyo ambavyo hivyo ipo, lakini ni kusitu kwamba wanafanya kwa mapenzi ya nchi yao, wanatumia majina yao vizuri kuweza kusaidia watoto yatima, wajane, walemavu, wote wenye shida mbalimbali wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto wa mitaani. Basi kupitia mapato yanayopatikana wanaenda wanasaidia katika watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa kweli mimi naweza kuwapongeza. Hebu dropisha comment yako hapo chini uniambie unahisi katika kikosi cha Juma Mgunda Team Kiba, kocha akiwa Juma Mgunda, lakini pia Suleiman Matola Team Samatta, wewe unahisi ni nini kitaenda kutokea? Wewe dropisha comment yako hapo uniambie ni nani ataenda kuchezea kichapo kwa wengi kabisa. Hii hapa ni Dream Online TV. Sports Lady Rehema Khamis kutoka ndani ya Dream Online TV. Bana nifuate huko huko alafu utajua basi mimi nitakuwa team Samatta ama team Kiba. Dropisha comment yako hapo niambie, and then mimi nitakuja baadaye baadaye kuangalia utabiri wako pia wewe mwana Dream Online TV ni upi. Lakini pia nikusihi wewe mwana Dar es Salaam, Tanga, popote maeneo karibu Pwani, Morogoro, mnaweza kusogea basi kuweza kufika kwako, kutoa kiingilio chako pia na wewe utakuwa umehusika kuweza kuleta tabasamu kwa watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hivyo unachotakiwa pia na wewe ni kuweza tu kusogea pale katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam, yenyewe inaitwa Mkapa Stadium. Unaweza ukasogea pale and then basi tukaweza kushuhudia na kuweza pia kuangalia mchezo mzuri wenye vivutio vingi. Pia wasanii kadha wa kadha watakuwepo wakiongozwa na Samatta pamoja na Alikiba kuweza basi kuhakikisha basi wanaleta tabasamu kwa watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hivyo kama utakuwa na nafasi basi siku ya kesho, siku ya 8/8, basi ni vyema ukasogea katika viwanja vya Taifa and then ukashuhudia kitakacho happen pale katika uwanja wa Taifa. Kama unataka kumuona Samatta live ni kiingilio chako tu kwa shilingi 5,000 utakaa VIP, lakini kwa shilingi 3,000 za Kitanzania ni mzunguko kawaida. Kwa hivyo ni kiasi cha kawaida sana kwa Mtanzania yeyote yule anaweza kufika. Nikutakie tu jioni iliyo njema kwako, kwa heri kwa sasa. Kati.